Ujambo mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Taarifa kutoka jijini Mbeya tunaelezwa kuwa mwanafunzi wa kidato cha nne atuhumiwa kuchoma moto madarasa mawili huko ambapo mwanafunzi Yese Charles mwenye umri wa miaka 17 anatuhumiwa kufanya tukio hilo katika shule ya sekondari ya serikali Iyela kwa kutumia mabua na karatasi kuanzisha moto huo na kuteketeza vyumba viwili vya madarasa, nguo, magodoro na madaftari ya wanafunzi. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Benjamin Kuzaga amesema chanzo cha tukio hilo ni chuki ya mwanafunzi baada ya kukabidhiwa na mkuu wa shule kwa kosa la utovu wa nidhamu. Afisa elimu Mbeya sekondari, yani afisa elimu wa sekondari mkoa huo Ernest Hinju amesema kuwa shule ya Iyela ilikuwa na ufaulu mbovu kidato cha nne mwaka 2021, waliopata daraja ya 0 ni 147. Tukafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2022, waliopata daraja 0 ni 29. Wakati tunapambana kuiweka shule sawa, wanafunzi wanachoma moto madarasa. Ametukosea na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Hilo ni tamko la kamanda wa polisi ambalo ameweza kulitoa kuhusiana na tukio la mwanafunzi huyo kuweza kuharibu miundombinu hii ya shule huko Iyela mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunajionea hapa kuhusiana na matukio haya ya kiuhalifu yanayofanywa na wanafunzi kwamba awali ilikuwa kuna ufaulu mbovu kati ya wanafunzi hawa, lakini kwa sasa ufaulu umekuwa mzuri. Tunaona matukio haya ya kuchomwa kwa madarasa tulishasahau. Wakati mwingine alikuwa tunasikia madarasa haya yakiungua kutokana na labda hitilafu za umeme, lakini sasa hili la Mbeya limekuwa tofauti. Sasa vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huo linaweza likaliangalia hili kwa jicho la tofauti kwa ajili ya kudhibiti matukio ya aina hii. Endelea kusubscribe 255 Vision Media TZ ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo tunakuwa tumezirusha hewani mara kwa mara kupitia Vision Media TZ. Asante, tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kujipatia taarifa zetu za papo kwa papo.